Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kutoboa siri kumuhusu madada Zuchu. Hii ni baada ya Zuchu bana siku ya juzi kuzungumza kusema kwamba mwaka huu hautaisha, lazima atavalishwa pete na bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba lazima atavalishwa pete ya uchumba. Lakini pia amezungumza kufika mbali zaidi Zuchu kusema kwamba atamzalia bwana mkubwa Diamond huu mwaka utakapokuwa umekwisha. Sasa kwa kauli hii ambayo amezungumza kusema kwamba atamzalia bwana mkubwa Diamond, mwanadada Mange Kimambi bana kupitia ukurasa wake wa Twitter ametoboa siri juu hiki ambacho amekizungumza mwanadada Zuchu, na kufika mbali zaidi Mange Kimambi kusema kwamba Zuchu wewe unasema kwamba utamzalia Diamond kwa kizazi kipi? Mbona tunafahamu ya kwamba umetoa kizazi muda mrefu, wewe upo kama Wema Abraham Sepetu, kwa maana kwamba huwezi kupata mtoto hata iweje, na wala huna historia ya kuwa na mtoto, kwa sababu umekutana na wanaume wengi sana. Kuna watu ambao wanakusingizia kusema kwamba sijui una mtoto mmoja kwa dada yako. Kweli ni kwamba huna kizazi, kwa maana kwamba umeshatoa kizazi. Sasa ni kizazi kipi ambacho utakachomzalia Diamond? Kila mtu anafahamu ya kwamba hauna kizazi, umekuwa tu ukijikweza tu kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba utamzalia Diamond, na Diamond yupi ambaye utakayemzalia? Kwa sababu Diamond ameshakiri kusema kwamba hawezi kuzaa na mwanamke yoyote hapo Tanzania, labda amlipe, kwa maana kwamba mbegu zake anauza. Sasa utakuwa na pesa ya kumlipa kweli Diamond ili uweze kumzalia endapo kama utaenda kutengeneza kizazi, kwa sababu hivi sasa bana watu wanatengeneza kizazi. Kwa hiyo unaweza kwenda kutengeneza kizazi, lakini je, pesa ya kumlipa Diamond ili uweze kumzalia utakuwa nayo? Kwa sababu Diamond ameshatangaza kusema kwamba mwanamke yoyote Tanzania akitaka kuzaa naye lazima amlipe pesa, kwa maana kwamba yeye hawezi kuuza mbegu zake bure, na tunafahamu ya kwamba haupendwi kwa Diamond, ila umekuwa ukiforce mapenzi na umekuwa king'ang'anizi kwa muda mrefu. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi bana kupitia ukurasa wake wa Twitter kumchana makavu mwanadada Zuchu, lakini pia kutoboa siri kusema kwamba Zuchu bana hana kizazi. Zuchu yupo kama Wema Abraham Sepetu, kwa maana kwamba hawezi kupata mtoto, japokuwa kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mtandao wa kijamii kwamba Zuchu bana ana mtoto mkubwa tu ambaye yupo huko Zanzibar kwa dada yake, lakini Mange Kimambi amesema kwamba ni uongo, Zuchu hana mtoto na wala Zuchu hakuwahi kuwa na historia ya kuwa na mtoto, kwa sababu kizazi chake kina shida mpaka kufikia hatua mwanadada Zuchu bana kukitoa hicho kizazi. Kwa hiyo kwa kizazi kipi ambacho atakacho mzalia bwana mkubwa Diamond? Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho kimekuwa kikizungumzwa na mwanadada Mange Kimambi kumchana makavu bidada Zuchu na kutoboa siri kusema kwamba Zuchu hana kizazi, kwa maana kwamba ametoa kizazi kama mwanadada Wema Abraham Sepetu. Kwa hiyo ngumu sana kumzalia bwana mkubwa Diamond. Lakini mwanadada Zuchu bana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story juzi kati hivi alifunguka mazito sana kumhusu Diamond na kusema kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakipiga vita sana mahusiano yake na Diamond, na amewatahadharisha tu kusema kwamba wakae wakijua iko ambacho wanakifanya hakitaweza kufanikiwa, kwa sababu yeye na Diamond ni bam bam, kwa maana kwamba hawezi kumwacha Diamond hata iweje, na wala hakuna mtu yote ambaye anaweza kumwachanisha yeye kwa Diamond. Na Zuchu alifika mbali zaidi kusema kwamba hamtaamini, huu mwaka lazima nitavalishwa pete ya uchumba na Diamond, lakini pia nitahakikisha namzalia Diamond ili kuwaziba midomo, kwa sababu mimi na Diamond kifo ndicho ambacho kitakachotutenganisha. Lakini on other side kwa mzee mzima Diamond ambaye ni CEO wa Wasafi, naye pia alishakuweka wazi kusema kwamba Zuchu ni miongoni mwa wanawake ambao kiukweli amekuwa akiwapenda tokea ameanza kuwa na wanawake, hakuwahi kuwa na mwanamke kama Zuchu, sababu Zuchu amekuwa akimsikiza Diamond, lakini pia Zuchu amekuwa akimpatia yale ambayo amekuwa akiyataka kwa wakati bwana mkubwa Diamond, lakini pia Zuchu amekuwa akimvumilia sana bwana mkubwa Diamond kwa yote ambayo amekuwa akizungumziwa kwa mtandao wa kijamii kuhusiana na Diamond, mara king'ang'anizi, mara sijui apendwi, lakini amekuwa akiforce mahusiano kwa Diamond. Yote hayo Zuchu ameamua kuyafumbia macho. Kwa hiyo hiko ndicho ambacho kinamfanya Diamond ampende zaidi Zuchu. Lakini Diamond alifika mbali zaidi kusema kwamba Zuchu sio miongoni mwa wanawake ambao wametengeneza muonekano, kwa sababu Diamond huwa anapenda ile natural, kwa maana kwamba Zuchu ni mwanamke natural, hakuwahi kutengeneza shape, hakuwahi kutengeneza maziwa, wala hakuwahi kufanya surgery yoyote ile, na wala Zuchu hajawahi kuchora matatu. Kwa hiyo ukweli ni kwamba Diamond anampenda Zuchu ile natural aliyokuwa nayo. Ni kauli ambayo pia alishawahi kuzungumza Diamond na kuweka wazi kusema kwamba lazima atafunga ndoa na Zuchu ili kuwaziba midomo wale wote ambao wamekuwa wakizungumza mbovu kwa mitandao ya kijamii kwamba Zuchu na Diamond hawaendani. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Ukiachana mwanadada Mange Kimambi, hata mamake na Diamond ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakichukia sana mahusiano ya mwanadada Zuchu na bwana mkubwa Diamond, kwa sababu kipindi fulani hivi mamake na Diamond alizungumza kusema kwamba atambui mahusiano ya Zuchu na Diamond. Kitu ambacho yeye anaelewa ni kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na bosi wake, kwa hiyo ngumu sana bosi kutoa kimahusiano na mfanyakazi wake. Kwa hiyo Diamond anaweza akaoa mwanamke yoyote yule, lakini sio lazima awe Zuchu. Na dhahiri shahiri kwamba mwanangu nataka niletee mwanamke wa Kihindi, kwa sababu wanawake wengi kutoka Tanzania mambo mengi na wala sihitaji Mwanangu atoke na mwanamke yote kutoka Tanzania. Ni kauli ambayo pia alizungumza mama yake na Diamond kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari nchini Tanzania kudhihirisha kwamba hamtaki mwanadada Zuchu kuwa na Diamond, lakini Zuchu amekuwa akiforce. Sasa kwa hiki ambacho amekuwa akizungumza Zuchu, dhahiri shahiri kwamba huenda amemjibu mama yake na Diamond, lakini pia amemjibu mwanadada Mange Kimambi ambao wawili hawa bana wamekuwa wakileta chachu kuwafanya mashabiki watengeneze mazingira ya kumchukia mwanadada Zuchu kuwa na mzee mzima Diamond bila sababu yoyote. Na Zuchu bana amefika mbali kusema kwamba hata iweje hatoweza kuachana na Diamond na kusema kwamba lazima atamzalia Diamond. Lakini Mange Kimambi ametoboa siri kusema kwamba Zuchu hana kizazi, yupo kama Wema Abraham Sepetu, kwa hiyo ni ngumu sana kumzalia Diamond kwa kizazi kipi. Lakini kama kweli Zuchu atakuwa na kizazi, basi hawezi kuzaa na Diamond kwa sababu Diamond alishazungumza kusema kwamba yeye bana mbegu zake huwa anauza, ni ngumu sana mwanamke yote Tanzania kuzaa naye bure. Kwa hiyo kama ana kizazi mwanadada Zuchu ajiandae kumlipa Diamond kwa kile ambacho amekizungumza. Sasa baadhi ya mashabiki pia wamezungumza kusema kwamba Mange Kimambi bana amekuwa akizungumza mambo ambayo kama hajielewi. Yeye ana uhakika gani kama Zuchu ametoa kizazi au amekuwa tu akizungumza haya ili aweze kutrend kumtoka jamii? Trending zingine bana hazina maana, ni heri angezungumza mambo mengine kuliko kumzushia mtu vitu ambavyo havina maana. Yeye ana uhakika gani? Kwa sababu sisi tunafahamu tuna historia ya Zuchu kwamba ana mtoto ambaye ni mtoto wa kike mkubwa tu kwa dada yake Zanzibar. Sasa kwa nini amezungumza kwamba Zuchu hana historia ya kuwa na mtoto wakati Zuchu tayari amezaa? Kwa kizazi kipi ambacho hana? Yeye ndo labda hana kizazi, licha kwa hao watoto amepata, huenda ikawa labda aliwanunua, kwa sababu Mange Kimambi bwana akili zake anazifahamu yeye mwenyewe. Kwa amekuwa tu akimzungumzia vibaya mwanadada Zuchu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ili kumchafua tu jina lake msanii wetu hapa Tanzania. Ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu yake amekizungumza mwanadada Mange Kimambi. Sasa wewe mpenzi Fadobo Media, nini cha kuzungumza juu hiki ambacho amekizungumza Mange Kimambi? Unahisi kwamba ni kweli Diamond kuzaa na mwanadada Zuchu inatakiwa Zuchu amlipe Diamond, au Diamond alizungumza tu yale ili kutafuta trending tu kwenye mitandao ya kijamii na huenda ikawa labda hakumzungumzia Zuchu, ila huenda alizungumza kwa wanawake wengine sio mwanadada Zuchu? Drop your comment hapo chini kwenye hiyo comment section. Baada ya comment hiyo comment yako tutapata next video. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo nyingine kama kuna trend hapo Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andiko subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.